Ngoma ya Marioo Unanichekesha ni ngoma ambayo kali sana, utunzi wake umetulia kinoma noma. Ngoma imetoka ina siku 3 toka itoke, ni ngoma fulani hivi, lakini pia inafanya vizuri kwenye trending top 10 imeingia. Unanichekesha ni ngoma ambayo inaenda, lakini pia kwa sasa ina viewers wasiopungua 200,000, maana yake inafanya vizuri na kongole kwa Marioo kwa jinsi ambavyo anapushi mziki wake, lakini watu wengi wameweza kuisema nyimbo hiyo kuwa ni nyimbo ambayo haijafocus na soko la kimataifa, lakini pia Marioo anaaibisha wasanii au mashabiki wenzake kwa sababu anatoa ngoma ambazo zipo chini ya level yake. Lakini kwa upande wangu, jinsi nilivyomuelewa Marioo ni kwamba ametumia mziki kumsema adui yake, na hapa namzungumzia Rayvanny, msanii wa Bongo Flava ambaye alikuwa ndani ya record label ya WCB na kwa sasa ana record label yake inaitwa Next Level Music na ameshatoka ndani ya WCB. Kama unakumbuka vizuri kuwa Rayvanny mwaka 2022 aliweza kutoka na Paula wa Kajala, yani mtoto wa Kajala Paula. E bana, baada ya kutoka naye ikatokea issue fulani hivi ambayo ilisababisha kupelekana mahakamani. Hapo namzungumzia bifu la Harmonize, lakini pia pamoja na Rayvanny na Kajala mwenyewe kumshtaki Rayvanny kutoka na kijana mwenye umri mdogo na hasa hajamaliza masomo yake. Lakini bahati nzuri ilikuwa upande wa Rayvanny kidogo anajiweza, akaweza kuienda ile kesi na kesi ikaisha hivyo. So sasa baada ya kuona hayo yote, Rayvanny akamtishia Paula na kumwambia kwamba tuachane kwa sababu ya mambo ambayo yalikuwa yanaendelea. Paula alishindwa kusimama upande wake, hivyo Rayvanny akamtishia Paula hivyo. Baada ya kumtishia Paula hivyo, Rayvanny unajua nini ambacho kikamkuta? Ni kwamba Rayvanny akajifanya ame move on, then Paula akashikwa na akaingia kwenye penzi na Hubazito na Marioo ambaye ni msanii pia anayefanya vizuri ndani ya Bongo hapa. Wote tunamjua jinsi ambavyo Marioo anajua kubembeleza kwenye nyimbo za mapenzi, lakini pia jinsi ambavyo akitaka kuimba nyimbo za mapiano anabadilika, na mahusiano yao yakaenda toka 2023 mpaka 2024. E bana, noma sana, yamedumu kwa muda mrefu. So na ndani ya mahusiano yao kuna mtoto amepatikana, mtoto mdogo, na ndio maana kwenye nyimbo sasa, jinsi ambavyo Marioo ameimba, amezungumza na kusema kuwa ulinitishia uta move on na then uja move on. Mimi ni mtu mzima nisha move on, wewe unakesha kwa waganga, umeona kuniloga, lakini unanishindwa hadi sasa. Lakini pia ameweza kuzungumzia kuwa ulisema sipati bebe mkali, nimepata bebe mkali na mtoto mkali. Yani maana yake mpata mwanamke mzuri, lakini pia amepata na mtoto mzuri wa kike. Hapo namzungumzia Amara ambaye ni mtoto wa Marioo na Paula. Jinsi ambavyo Marioo ameweza kupresent idea hiyo, amechukua uhalisia wa Paula na kujifanya yeye ndo Paula, lakini kuwakilisha amewafunga kabisa Watanzania hawajagundua ni kwa nini na jinsi gani ambavyo Marioo ameweza kuutumia mziki. Kongole kwa Marioo kwa kutumia utunzi wake. Kiukweli kifastafasta huwezi kuelewa kuwa ni yeye amesemwa hapo Rayvanny. Wapo wengi wamesemwa katika hiyo nyimbo, lakini hapo namzungumzia Harmonize, namzungumzia Rayvanny, lakini hapa mimi nimekuja kumzungumzia Rayvanny. Lakini pia verse ya pili Marioo anaweza kuzungumza na kusema kuwa kwamba bado ja move on na still simu zako naziona kila siku, why uache kupiga simu zako? Yaani akiwa anamaanisha kuwa Rayvanny simu zake bado zinaendelea kuingia kwa Paula, yaani kuna namna fulani hivi anataka kulirudisha penzi hilo. Unajua tena wasanii wetu wa Bongo wao kiki zao sometimes wanazipeleka kwenye mapenzi, wana maana kwamba wakipeleka kiki zao kwenye mapenzi basi mziki wao utaondoka. Inawezekana maybe Rayvanny idea yake ni kurudiana tena na Paula, akiharibu penzi la Paula na Marioo itakuwa ni bonge ya trend, lakini bahati mbaya simu ya Paula ni simu ya Marioo na simu ya Marioo ni simu ya Paula, so zile calls anaziona, zile text anaziona, so asimsumbue, na ndio maana akasema usinisumbue, lakini sio kwamba anamaanisha anasumbuliwa yeye, yani anasumbuliwa demu wake ambaye ni Paula. Ebana, noma sana. Kajala Masanja amekaa kimya, hatujaona akizungumza, lakini pia video ambayo imetoka hiyo ya nyimbo akiwa anamuonesha mke wake ambaye ni Paula. Inaonyesha kabisa ni kuna mtu anamlenga a move on. Mule ndani watu wamesemwa watatu, kuna Rayvanny, kuna Minimus, kuna Harmonize. Wengine sijapata time ya kukuambia ni jinsi gani ambavyo mistari imewahusu. So unachotakiwa hapo ni kusubscribe katika chaneli yangu ya Mastaa Soka ili niwe na nguvu ya kukupa hizi taarifa kila siku. Makala haya nimeandaa mimi mwenyewe, lakini pia ni ya kweli. So usiache kusubscribe katika alama nyekundu hapo chini ya hii video. Mimi nipo kwa ajili yako. Lakini pia anapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, ukinisearch pale gverse_tz utanipata. Lakini pia kwenye namba napatikana 0755049617. Ukinicheki hapo utanipata. Mastaa Soka tupo kwa ajili yako. We out here man. Yep man. Tunaondoka kama hivyo.